Ambia si pasa mwe atabaniwa mwenye batabana bureau yake iko na fonctionner, compagnie yake iko na fonctionner, banamfunga, banamshusha Goma, kumshusha Goma na nalipa amende ya $50,000. Maison ya ile maison ya gardiennage yenye balikutana inatumika. Nawambia à partir ya ile vendredi bananza kuwa na somba ba sécurité wanao kama ba sécurité ni basoda bali balifa formation militaire, sécurité ni paramilitaire, bakuwabana kuwabeba directement ku ligne de front, banaenda gombana. Alors ba responsable ya ma maison ya gardiennage bakabalombaka 72 heures ya réflexion na ya kufikiri nini ya kufanya. Alors abo abakuchunga kupata ile kuchunga ile 72 heures ye ba responsable ya magardiennage balibambiaka le même vendredi magharibi bakanza funga ba gardien, bakanza funga ba sécurité manyawera partout, kubafunga grave. Ndio yeiko hali iko muvile ya Bukavu ile kwa sasa. Donc banabana bureau ya gardiennage nafungula, banavukisha directement Goma na banalipa $50,000 comme amende. Ama ba sécurité ao batabaniwa kumasite directement, banenda banavala tenue na bakamata silaha, banaenda kuvita. Njo ile na ingine ya kufuata, baliexige masomo ifungule mais kusikue école mwa province ya Sud Kivu fasi iko occupée na rebelles yenye batadépendre tena na Kinshasa. Mambo ya gratuité habaiuwe tena. Yonyi masomo itafunguliwa kama itafunguliwa kwa sasa, iwe école primaire, iko secondaire, iwe maternelle, prime nele prime kukwe déjà kila école par tête ku mwanafunzi kutakuwa natoka 4% ya prime, franga za mwanafunzi atena nalipa 4% nene mu mikono ya ba M23. Alors syndicat na Syndicat balifanya nabo réunion na mwa semaine passée, syndicat na Syndicat nabo balifanya réunion, bakasema bakajikutana, itakuwa ngufu masomo ifunguliwe au cas où rebelle angalia na occuper hii province, itakuwa nguvu masomo ifunguliwe ikiwa hakuna tena mzazi mwenye bataambia atoshe franka ya prime aende lipia watoto or wakwesha ishi yabo gratuité pendant 7 ans. Bon, tukajikutana yote nakuwa sasa magumu. Or bapadira aba bazee ya makanzu abo biko banaappuyer, bazee ya makanzu abo biko banaappuyer aba makanzu. So iki bakitia tena maprime bazee ya makanzu abo ni furaha kwao. Njo aliko Bukavu ile kwa sasa mshehe, njo aliko Bukavu ile kwa sasa wana Rajabu. Asante, asante.
Aya. Ndugu zangu, nafikiri tutamsikiza Jacques Baguma wakati mwingine jioni. Tutamsikiza Jacques Baguma jioni sababu kuna ujumbe mzito pia pale. Unaona tabia ya materoristi, kisha weye huko unataka kusapoti M23, usapoti magaidi. Katiba inasema gratuité ya enseignement primaire iko obligatoire. Terroriste M23 anataka kukase ile règle, anataka watu waanze wazee wa makanzu, sababu masomo zao ziko mule ndani, wanataka wanafunzi wakuwe wanalipa walimu. Serikali iliona umuhimu wa wanafunzi kusoma bure, watoto kusoma bure, ili tuongeze idadi ya watoto ambao wanaenda shule huko nchi za Afrika. Nikupatie mfano Kenya. Kenya, 70% ya Wakenya wamesoma vyuo vikuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamewekewa facilitation ya wao kuatendre ile masomo. Masomo haiko bei Kenya.
Haiko bei ya ajabu. École primaire mtasoma bure, secondaire mnasoma bure, mafrais kidogo kidogo tu. Université ni mamikopo ndio mko mnapewa. Tanzania hapa university unapewa mamikopo na watu wanasoma, sauf au Congo. Sasa leo M23 ina casser gratuit. M23 haitaki watoto wasome bure. Kisha mdogo yako, ndugu yako iko na support M23, hata kupeleka wapi? Maisha magumu yenye watu wako wanapitia Goma sasa hivi na Bukavu, watu wako wanakosa hata kula. Niko naongea na mtu Goma, ananiambia, ndugu yangu, hivi tunaanza kuwa saa milima echwanda saa mizuka tunapauka mpaka unaona aba petit batiktokeze batiktokere ba influencer, ile ni maisha za kukopi zenye wako wanafanya. Anakuonyesha tiktokere tiktokeze iko nafanya hivi hivi hivi, ile ni maisha ya kuigiza. Mais réalité yao yenye wako wanaishi, hawana pesa yenye wako wanatengeneza, hawana pesa. Mgoma, Goma souffrance iko moja ya niveau ya hatari. Bukavu souffrance iko moja mu niveau ya hatari. Nilizungumzia ili swala la masociété za magardiennage, c'était jana nafikiri. Unafungia masociété zenye zina employer plus ya 60 000 jeunes, 60 000 hommes, tutie jeunes parce que ba jeune kuko ba jeune fille et jeune garçon, kuko ba mama, kuko ba papa, wale wote una privé na kale ka petit salaire kenye walikuwa wako napata, unategemea waishi namna gani? Ede unaleta tena kwamba wakuwe wanalipa masomo trois nyumba za Mugoma na Bukavu kila mwisho wa mwaka zikuwa zinalipia quatre mataxes manini wako wanalipa hizo franka watazitoa wapi? Na makazi zote mmekwisha kuwanyang'anya, kazi zote mmechukua mmepatia Banyarwanda, Bakongole bana souffrir, abana bakukamatia, abana wakuwasemea, bafanye kitu gani? Trouble total. Kwa hiyo mwenye masikio anasikia. Hatuna besoin ya kusoutenir M23. M23 haiko mouvement yetu, ni mouvement ya Barwandais na iko pale juu ya kudétruire maisha ya Bakongole. Kwa hiyo tu Congolais totelema, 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 kolala te na ota ya kolala eyali lisusu te. Omoni ali oyo tokende na soki kaka tolali, donc balali biso. Il faut tolamuka, il faut tolamuka, tolamuka. Mokonzi ya mboka apesaki go ahead na gratuité enseignement wana, eza constitutionnel, eza mpona soyo na ye moko te. Ndenge constitution elobi ya biso ke bana il faut batanga kelasi ya ofele, école primaire. Et aussi abandaki kosonge comment bakosala yango na école secondaire. Omoni makambo, omoni vision ya mokonzi ya mboka, omoni vision ya gouvernement na biso. Mais banguna wana nde balingaki baperturber donc tout projet, baprojet nyonso oyo gouvernement eza na yango eza mpona intérêt na bango. Omoni baosala nini? Donc soki na bango eza kaka gouvernement oyo échoué, obaya koyebisa bato ke bomoni gouvernement na bino ezali boye. Mais toza toujours kaka baconscient, toyebi mpona nini soki bakoéchouer kosala bamwa chose, eza parce que bino nde boyelaki na bitumba. Alors bandeko na ngai, lelo selon bainformation naza nango, Joseph Kabila aza na Goma, aza na Goma, mais tozolocaliser ye kaka, tokozwa ye, tokozwa ye et puis bokoyoka basango ya malamu, parce que tosala biloko nyonso oyo tolingi tosala, biloko nyonso oyo tokosala po tolocaliser ye. E toyebi déjà baplace, baquartier, tout ça, mais ndako na ye nde tozozela kaka bapesa biso bamwa détail. Sikoyo tokutana na 18h, 18h vers 19h. Merci beaucoup, merci à tout le monde, merci à nos chers compatriotes et partout bozozwa biso. En tout cas, ngai nalingaka bino mingi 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 makasi. Tutanane wakati mwingine. Bye.